TV.
Siku hii ya leo tumekutana wadau wa huduma ndogo za fedha kwa ajili ya kujenga uelewa wa masuala mazima ya maji na usafi wa mazingira. Tuna wanachama wapya, tuna watu ambao hawajasikia kuhusu upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tumekutana leo ili kujenga uwezo, kuelezana ni wapi tumefikia katika awamu hii ya kwanza ya mradi wetu. Mradi huu unatekelezwa kwa mashirikiano na kampuni ya kimataifa inayoitwa Water.org ambayo iko Marekani. Na katika mradi huu, katika awamu ya kwanza, tulikuwa na asasi au kampuni zinazotoa huduma ndogo za fedha ambazo zimeweza kujikita na kutoa mikopo ya maji safi na usafi wa mazingira. Tumeweza kufikia walengwa wapatao 5,000 na zaidi ambao wameweza kupata hii mikopo na wako katika maeneo tofauti hapa Tanzania. Kuna Mwanza, kuna Sumbawanga, maeneo yale ya Mufindi, hapa Dar es Salaam na Arusha. Katika mpango wetu kuna zile asasi zinazotoa huduma ndogo za fedha, microfinance institutions, zilizoonyesha nia ya kutoa mikopo hii ya maji na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tuko kwenye yale maeneo ambayo asasi hizi zipo. Tunafurahi kusema kwamba mwitikio umekuwa mkubwa sana, mwitikio umekuwa mzuri, na maeneo makubwa ambayo yameonyesha uhitaji ni katika kuunganisha maji kutoka kwenye bomba kuu ambalo linatoa na serikali ili kuingiza katika manyumba yao. Alafu product nyingine ambayo imekuwa inapendwa sana na wananchi ni ile ya kuchimba visima, visima virefu na visima vifupi kwa ajili ya kupata maji. Na lingine ni kuhusu kuhifadhi maji. Watu wanapata maji lakini wangependa kuyaweka, kuyahifadhi maji ya mvua, maji yaliyounganishwa kutoka na serikali. Hiyo yote ni mikopo ambayo imechukuliwa sana. Na ile mikopo ya usafi wa mazingira, maeneo mengi wamejenga vyoo vizuri. Watu wengi wameweza kutengeneza vyoo vyao ambavyo vilikuwa katika hali mbaya na wamefanya vyoo vimekuwa vizuri, wameingiza maji kwenye vyoo vyao, wametumia kitu kinaitwa Satopans. Hii ni kama ni innovation ambayo ni vyoo ambavyo ni virahisi sana kuviweka katika manyumba. Uhusiano wetu na Water.org ni kampuni ambayo yenyewe imejielekeza katika kusaidia kaya maskini kupata maji na kufanya usafi wa mazingira. Na Water.org katika mpango wao wanachagua shirikisho au wanachagua vyama ambavyo vinafanya huduma ndogo za fedha na wanawatumia au wanakuwa na mashirikiano ili kuweza kupenyeza ile ajenda yao au kitu ambacho wangependa kukifanya katika nchi ambazo zinaendelea.
Wanawake TV.